Mwanzo tuelekeza kwamba mwili uko njiani na sasa mwili umeshawasili katika viwanja hivi vya Leaders Club. Ratiba tulikuwa nao sasa ni kuendelea kupokea mwili katika viwanja hivi vya Leaders Club. Sasa hivi mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Paul Mapunda ndio hivyo unawasili katika viwanja vya Leaders Club. Utakapokuwa umewasili, tutaomba wageni waalikwa wote, ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wote tuweze kusimama. Mwili utakapokuwa unawasili katika viwanja vya Leaders Club, tunaomba watu wote tuweze kusimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya kuelekea itifaki hii ya kukaribisha mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Mapunda. Watu wote tunaomba tusimame sasa. Watu wote tunaomba tusimame sasa. Wakati wa ndugu zetu wa Shine tukiwa na jukwani chini ya Mtume Mwamposa, naomba watu wote sasa tusimame. Wakati huo Grace and Shine tunaweza tukaendelea taratibu kuupokea mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Paul Mapunda.
Nitamjua Mwokozi
Asante, asante ndugu zangu Rise and Shine chini ya Mtume Mwamposa. Ratiba tuliokuwa nayo sasa, ndugu waombolezaji, ilikuwa ni kupokea mwili wa mpendwa wetu, mama yetu, dada yetu, kipenzi chetu Grace Vincent Paul Mapunda. Tayari umeshawasili katika viwanja vya Leaders Club. Ningeomba kamati sasa itusaidie. Tunaomba kamati mtusaidie hapa tutengeneze utulivu. Tafadhali kamati, tunaomba. Nimeelekezwa Boss Rashid pamoja na Director Aziz, tunaomba tuhamie kwenye jukwaa la viongozi. Director Aziz pamoja na Boss Rashid Abdallah, kwa itifaki niliyopewa, naomba sisi tuelekee kwenye jukwaa la viongozi, na asante Mangush kwa kuelekeza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Ndugu zangu waombolezaji mliohudhuria, huu ni msiba wa mwenzetu, mwanatasnia mwenzetu, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Grace Vincent Paul Mapunda ni mmoja kati ya waigizaji ambaye ametengeneza mahusiano na watu wengi ndani na nje ya Tanzania, na ndio maana leo msiba huu sio msiba wa Tanzania peke yake, isipokuwa ni msiba wa kila mdau mbalimbali ambaye amekuwa akishiriki nasi katika tasnia ya filamu Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, imekuwa ni sehemu ya msiba wake. Hivyo naomba tutulie na tusikilize baadhi ya taratibu zingine ambazo zitakazokuwa zinaendelea. Ratiba iliyokuwa sasa ni kupokea mwili ambao tayari kimsingi tumeshaifanya. Ratiba ya sasa tunasubiri itifaki ya